Vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya HARMONIZE bwana kuwa ameandika kwamba mapenzi ni ujinga, mapenzi ni upumbavu, mapenzi ni ufara sana. Anasema kuna kipindi ambapo akaunti yake ya benki ilisoma 0.0.0.0 na hiyo yote ilikuwa ni kuhakikisha tu anampa furaha mtoto fulani wa mtu ambaye alimpenda sana. Na anasema lakini ilipofika wakati wa kuachwa aliachwa kama upepo. So anasema mapenzi ni ujinga. Lakini anasema katika hiyo story watu wasihusishe na mtu yoyote kwa sababu sio kila mahusiano yake watu lazima wayafahamu. Kwa hiyo inawezekana kuna mahusiano mengine ambayo watu walikuwa hawayafahamu yaliyomfilisi HARMONIZE, lakini watu wamekataa na kusema kwamba mahusiano ambayo HARMONIZE anaongelea kwamba yalimfilisi ni mahusiano ya KAJALA pamoja na mtoto wake Paula kwa HARMONIZE, kwamba bwana HARMONIZE kipindi uko na KAJALA, KAJALA na Paula walikuwa wanamfilisi sana HARMONIZE. Nitaweza kukusomea hapo ujumbe ambao ukaweza kuandika HARMONIZE, lakini pia nitakusomea comment za watu. HARMONIZE ameweza kuandika hivi: mapenzi ni upumbavu. Nakumbuka kuna siku akaunti yangu ya benki ilisoma 0.0.0.0 kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba anampa furaha mtu fulani. Ulipofika muda wa kuachwa nikaachwa kama upepo. Anasema anaongelea kuhusu someone, anaongelea kuhusu mtu ambaye hamumfahamu. So make sure hauingize jina la ex wangu yoyote yule. Sio kila mahusiano yangu lazima uyajue. Stay single, stay rich and stay sexy. Ni ujumbe ambao ukaweza kuandika HARMONIZE. So anasema kwamba mahusiano hayo ni ya mtu ambaye hafahamiki, lakini watu wamekataa. Huyu akaja akasema kwamba asitupigie kelele huyu naye. Mwingine akaja akasema bangi haijawahi kuogopa, sema yote ya moyoni baba. Mwingine akaja akasema wao, kizungu kimeanza kunyoka. Kwa sababu kwamba ilikuwa na shingapi kwanza hiyo akaunti mpaka ikabaki 0.0. Kwa sababu kwamba na akasema msihusishe tamko hilo na jina la ex wake yeyote yule. Jamani msiruke hiyo sentensi, ni muhimu sana kuielewa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba karibu sana mkuu kwenye chama la wana hawajawahi kuridhika, kwamba hawajawahi kuridhika hawa watu. So huyu hapa anamkaribisha HARMONIZE kwenye chama la wana la Masingo kwa sababu wanawake hawajawahi kuridhika. Kwa sababu kwamba atoe tu huo wimbo, naona anataka kutoa kwamba naona anataka kutoa maana tushamchoka drama zake. Kwa sababu kwamba si wanampenda wanataka wamalize arudi Chitoholi. Yakaja akasema hana jipya kwa sasa, anahangaika tu na mapenzi maskini. Kwa sababu kwamba kama hujui kupenda kikiki kama Mwambino bora ukae single. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kwani alikwambia uonge? Yakaja akasema da, sijui mzungu au KAJALA ndio alimferisi mpaka akaunti ikabaki 0.0.0. Yakaja akasema huyo ni KAJALA. Kwa sababu kwamba huyu naye anatafuta tu kuongelewa. Kwa sababu kwamba jamaa haishiwagi vioja. Kwa sababu kwamba Konde Boy bwana drama juu ya drama. Kwa sababu kwamba anatafuta kichochote tu ili aweze kupata story. Kwa sababu kwamba kujizalilisha huyu naye alijitakia, kwani lazima akaunti iwe zero, si maupendo yake ya kipumbavu. Na kwamba si maupendo yake ya kipumbavu. Sasa tulie. Huyu mwingine akaja akasema huyu naye madai yake ya trend tu, eti ana zima ngoma za Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba si tulimwambia huyu jamaa akae kimya. Mwingine akaja akasema mambo yale ya wakubwa naombeni mnicheki. Kwa sababu kwamba mimi nilijua tu kwamba mimi nilijua ni mimi peke yangu ninaye fikaga kipindi nakosa hela, kumbe tupo wengi mpaka wakina HARMONIZE. Yakaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba toka ajue maana ya FUCK, basi Insta story yake itakoma. Kwa sababu kwamba KAJALA Masanja nimekunyosha mikono juu. Yakaja akasema mama na mtu, mama na mwana walimkomba mwana. Yakaja akasema kwamba wamemfurura. Kwa sababu kwamba wamemfilisi mpaka basi hawana kazi sasa hivi, wanadanga tu kwenye maisha ya watu.
Huyu hapa mwingine akaja akasema yule ex wake mshikaji ni yule ex wake mshikaji kumbe ni mferisi. Huyu akaja akasema kwamba banki haijawahi kumwacha mtu salama. Harmonize, pole sana kwa yote uliyopitia. Noma sana ise. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba wage unakoma kujipendekeza kwa watoto wa mjini. Mange Kimambi anasema kwamba KAJALA Masanja amezaliwa town. KAJALA Masanja amezaliwa town, amekulia town. Mambo yake mengi ameyafanya town. Kwa hiyo Harmonize kujipendekeza kwa KAJALA manake ni kwamba alikuwa anataka mwenyewe hayo mambo ya kufirisiwa yamkute. Lakini pia Harmonize hajakomea tu kuandika huu ujumbe, kuna ujumbe mwingine ambao pia Harmonize kaweza kuandika ambapo anasema kwamba warembo wengi sana wanajaribu kunifanya niweze kuingia tena katika dimbwi la mapenzi kwa sababu wanajua kwamba mimi nina moyo safi. Pale ambapo naamua kutoa natoa kwa moyo wangu wote. Mimi naweza kuwa friend, naweza kuwa rafiki, naweza kuwa husband, naweza kuwa provider. Lakini pia kama mwanamke ninayempenda na mtoto, basi mimi naweza kuwa best father. Na appreciate sana upendo wenu mnaonionyesha mimi. Nashukuruni sana. Lakini mnajua nini? Moyo wangu asivi ni wa baridi sana. Lakini hili naamini halitadumu milele. Jamani, jaribuni sana kuniombea. Siku moja moyo wangu uweze kuaccept someone's daughter. I'm single again. Ni ujumbe ambao kaweza kuandika Harmonize. Anasema kwamba moyo wake asivi ni wa baridi, hautaki tena kuingia katika mahusiano, lakini anaamini hayo yote hayatakaa daima. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.